Amekuja akasema kuko na mazungumzo, alisema aliwekewa kitu ndani ndio maana akafanya vile alifanya. Ni ukweli ama
Hiyo ilikuwa
what is going on there?
kwa Kiswahili ni ile ni kama unatoa mfano. Manake Sikiza, ilifika mahali hata yeye mwenyewe akaanza kushangaa, kwani ile deed ya transfer nilisign ambayo niko nayo copy na ile hawa watu wanatekeleza ni documents tofauti.
Hii kwa mfano.
Manake unapata vitu walianza kufanya zilikuwa kinyume kabisa na ile deed ya transfer ambayo ilikuwa imetolewa. Nikupe mfano. Ukiangalia kwa ile deed ya transfer kuna functions nne ambazo zili transferiwa kwa national government. Ukiangalia schedule 4 ya katiba kuna functions 14 za county. Hiyo bado hata hujaongeza department ya finance na economic planning. Lakini ikafika pahali ikawa watu wanataka kuingilia mambo ya finance, wanataka kuingilia mambo ya inspectorate services, wanataka kuingilia mambo ya disaster management, mambo ambayo hayawahusu na mambo ambayo hata hayako katika ile deed ya transfer. Ndipo governor alikuwa anasema kweli inaonekana kuna deed ingine wale watu ambao wana implement kwa national government wanafuata, ambayo sio ile ambayo anajua yeye aliweka kidole pale State House na ile ambayo yeye alikuwa ako tayari kutekeleza.
Lakini sasa ndugu yangu Ben, imeonekana kwamba saa zingine kuna handshake.
Naam.
Niliona kulikuwa na handshake juzi.